Mke wangu mtarajiwa, habari yako?
Eti mke wako mtarajiwa. Una mke wewe? Mimi nataka kusoma. Kama ni vizuri kuoa, kamuoe dada yako.
Oho, hayo ni maneno tu, hata kuikanga yapo. Utake ustake, utakuwa mke wangu tu. Mimi naondoka.
Kwenda lione ninapotembea. Mwanaume lazima alina akili. Hivi wewe hauna hata haya.
So nice, baby come on. Ingia kati ucheze vimoze winners. Fundi wa control, nikeshe nawe mpaka tomorrow, yes.
Ah, mama, bila shaka muda ndo huu sasa.
Abe.
Muda gani mama?
Huyu kwa kifupi ni mchumba wako na unategemea kuolewa kwa huyu.
What? Mchumba wangu mimi huyu? Mama, unajua kabisa mimi nahitaji kusoma, naingia form 1 mwakani. Alafu unaniambia nataka kuolewa mzee kama huyu hata eleweki. Si kwanza hivyo vaa mama.
Kuna nini?
Kaka, mimi naona kama kuna mauzauza. Hebu mwambie mama akwambie.
Mama, kuna shida gani?
Abe. Huyu kijana baada ya kuwa huyu ameshinda kuendelea na masomo na kwanza shule ya msingi nilikuwa sina uwezo wa kumsomesha. Huyo akaja akanisaidia kila huduma zote, kuanzia viatu, uniform, kila kitu. Naona kwa makubaliano atakapomaliza shule awe mkulima wangu, maana yake amuoe huyu.
Mama. Yaani mama, mbona sielewi? Yaani huyu anaolewaje wakati huyu anatakiwa aende shule? Eh? Hivi kweli na wewe kabisa hivi? Siwezi kukubaliana na hilo swala. Huyu anatakiwa aende shule, sio kukaa hapa akaolewe. Anaolewa na huyu mzee mwenyewe namjua huyu muuni tu.
Kijana, mimi sio muhuni, bali napenda nichumbie dadako.
Mimi nimeongea nimemaliza. Unataka utaki, lazima unaolewa, kwa sababu nilitumia hela zake. Ningekusomesha na nini kama isingekuwa msaada wa huyo? Ngoja niende na ndani.
Mama, nadhani mimi niwache. Ongea na binti ataeleweka.